Waziri wa Maliasili na Utalii Dkt. Pindi Chana ameitaka bodi mpya ya wakurugenzi ya mamlaka ya usimamizi wa wanyama pori TAWA kuweka mikakati itakayodhibiti wafugaji kuingiza mifugo katika maeneo yote ya hifadhi. Dkt. Chana ametoa agizo hilo mjini Morogoro wakati akizindua bodi ya tatu ya mamlaka hiyo.
Natoa rai kwa bodi hii inayozinduliwa leo kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto ya ongezeko la matukio ya wanyamapori wakali na waharibifu na uvamizi wa mifugo hifadhini. Wako watu pia wanaingiza mifugo hifadhini na maeneo haya ya hifadhi. Nitumie nafasi hii kushirikisha umma kwamba maeneo ya hifadhi zetu sio maeneo ya kulishia mifugo. Haya ni maeneo ambayo tunapaswa kuyalinda kwa maslahi ya Watanzania wote. Tunapoingiza mifugo katika maeneo haya ya hifadhi, ambako maeneo mengi ni vyanzo vya maji, anayenufaika ni yule mwenye mifugo, tena kwa wakati huo tu. Mbele ya safari, ukiingiza mifugo kwenye hifadhi, tunaweza tukakausha vyanzo vya maji, tukaharibu mazingira na athari zake zikawa ni kubwa kwa taifa zima. Hivyo nitumie nafasi hii kutoa rai na kuomba wananchi tushirikiane katika kuhifadhi maeneo yetu haya yaliyotengwa kwa lengo la uhifadhi kwa maslahi ya nchi yetu.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Profesa Eliamani Sedoyeka akaitaka bodi hiyo kubuni mbinu za ukusanyaji wa mapato, huku mwenyekiti wa bodi hiyo Meja Jenerali mstaafu Hamis Semfuko akigusia mikakati iliyoko mbele yao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa wateuliwa wote wa bodi, naomba tunakumbusha kwamba kuna zoezi kubwa sana inabidi tulifanye la kuhakikisha kwamba tunapata mapato katika eneo hili. Tunatumaini kwamba TAWA itaendelea kubuni mikakati mbalimbali kuongeza idadi ya watalii na mapato na kuimarisha shughuli za uhifadhi, kuboresha miundombinu ya utalii, kujenga uwezo wa watumishi pamoja na matumizi ya teknolojia katika kuongeza ufanisi na tija katika kiutendaji.
Mkakati wa kupunguza wildlife human conflict. Huo ndio mkakati wetu wa kwanza ambao tutaufanya katika upande wa bodi yetu. Na mkakati wa pili, mikakati ya kuongeza mapato ya TAWA ili kuweza kutoa mchango mkubwa zaidi katika azma ya serikali ya kufikisha mapato ya utalii kufikia bilioni 6 ifikapo 2025.
Afisa mahusiano mamlaka hiyo Vicky Kamata akatoa neno kwa niaba ya wafanyakazi wenzake.
Lakini ombi langu, kwa kuwa wewe ni waziri na mnajua taratibu zote zinavyoenda, ili bodi hii ifanye kazi vizuri kwa uhakika bila wasiwasi, nilikuwa na ombi wanaokaimu kwa muda mrefu basi wathibitishwe ili utendaji wa kazi kwa kweli uweze kuonekana zaidi.
Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Praxeda Mtani, Morogoro.